Naam, kama kawaida mzee wenu Donald Trump haishi vituko, na mpaka tukasema kuwa Xi Jinping atamuua huyu mzee na presha, kwa sababu hakuonekana muda kidogo hadharani na hatujamzoea hivyo. Alafu alikuwa na ziara ambayo amini, alikuwa na mkutano tuseme, sorry, alikuwa na kikao ambacho ilikuwa akifanye au akutane. Nafikiri yule alikuwa ni kiongozi wa Ufilipino au wa wapi yule, lakini akaahirisha. Kwa hiyo taarifa zikatoka nyingi kuwa mzee inaonekana ni kama amekata moto, lakini kumbe alikuwa hajakata moto alikuwa ameuma vako mahali fulani, anasikilizia dunia inaendaje endaje. Na kusikilizia kwenyewe sasa ni mkutano huu wa China ambao ulifanyika huko, ambao unajulikana kama SCO, ambao ulifanyika, lakini ukiachana na hilo na gwaride pia ambalo lilifanyika, Mchina alilifanya gwaride la hatari sana katika mji wa Tianjin, na akaalika viongozi mbalimbali, lakini kwa makusudi kabisa akaweka pale mbele kabisa pale akamuweka Kim Jong Un na Vladimir Putin yani na hivyo. Alafu upande mwingine wako wakina Narendra Modi ambaye ni waziri mkuu wa India, ambaye waziri mkuu wa India huyu Narendra Modi basi ndio huyu ambaye Donald Trump alikuwa anamlalamikia kuwa huyu amekuwa ni mnafiki kwa sababu walimtegemea Narendra Modi awe ni kibaraka wao wa kuwapa siri ambazo za mambo yanayojadiliwa kwenye umoja wa BRICS. Sasa Donald Trump amekuja tena na hii nyingine, anasema hawa walikuwa wanafanya ile paredi, walijua mimi nitakuwa nawaangalia. Ndicho alichokiongea Donald Trump. Amesema kuwa ile paredi imefanyika, najua kabisa wamefanya makusudi kabisa, wakijua mimi nitakuwa na waangalia. Alafu baadaye akasema ya ilikuwa ni nzuri na nini, na kweli nimeangalia. Xi Jinping ni rafiki yangu na hivyo tumekuwa na ushirika mzuri sana. Sasa hivi ndio Donald Trump anayeongea, sio maneno yangu mimi. Na mimi hapa nakuambia na nukuu kile ambacho Donald Trump amekiongea. Ndio maana nikasema mzee wenu huyu da aache kutushangaza na anazeeka vibaya kweli kweli. Kwa akasema kuwa nimeangalia, ilikuwa ni nzuri sana na mambo kama hayo, lakini wao walijua mimi nitakuwa nawaangalia, na ni kweli mimi nimewaangalia, na nimeangalia pia hotuba ya Xi Jinping aliyoitoa, na katika hotuba yake ningedhani kuwa ange acknowledge pia Marekani, kwa sababu Marekani imechangia pakubwa sana, kwa sababu tukumbuke ilo gwaride ambalo limefanyika ni gwaride la miaka 80, na hii miaka 80 ya uhuru wa China dhidi ya kushinda vita, kuwashinda wa Japan, kwa sababu Japan ilitawala sana China, na hiyo kwa wanasema hivyo. Kwa sasa yeye anasema kuwa waliisaidia sana China, angedhani hilo lingekuwepo kwenye hotuba ya Xi Jinping, rais wa China, kui-acknowledge Marekani kwa msaada walioutoa, lakini ameshangaa Xi Jinping hajaongea chochote kuhusiana na Marekani. Kwa hilo anasema mimi hilo limenishangaza kidogo, kwa sababu ninadhani tulihusika pakubwa sana katika ushindi wa taifa la China. Tulipoteza watu wengi kwa ushindi wa taifa la China, lakini hiyo nashangaa hajaongea. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa huyu ndio Donald Trump ambaye unakumbuka huu mkutano umemtetemesha sana, yani sana sana, kwa sababu kwa mara ya kwanza viongozi hawa wote ambao ni kama wanatokana na mataifa ya kijamaa wamekutana, ndio kwa mara ya kwanza yani wamekutana, alafu kukawa na vikao vya hapa na pale. Mfano kuna Narendra Modi pamoja na Vladimir Putin wamekaa kwenye gari ile Aurusi, ile ambayo ni gari ya rais wa Urusi, hiyo gari inaitwa Aurusi, wamekaa mle ndani kama lisaa hivi wanaongea, wanajadiliana. Na hata Putin alipoulizwa mlikuwa mnaongea nini, Putin akasema nilikuwa namwambia in details tulichojadiliana na Donald Trump kule Alaska. Kwa hiyo haya sasa ndio yanayompa pressure na vitu vingi na mambo kadha wa kadha kama hayo. Ndio maana naona sasa Donald Trump amekuwa kidogo anashangaa na anajiuliza imekuwaje kuwaje. Lakini sasa unajua siku zote ukizoea kufanya ubaya alafu ukazoea kuwaona watu ni wanyonge, alafu ukashangaa wale wanyonge wamekaa kikao, mwisho wa siku utaanza kujiuliza hivi wanaongea nini pale? Wamekaa watakuwa wananijadili eh? Kwa nini uwe na wasiwasi? Mbona viongozi wengine hawana wasiwasi?
Kwa nini wewe uwe na wasiwasi? Okay, tuseme mbona hatujamsikia kiongozi wa Saudi Arabia ana wasiwasi kwa hivi hao wamekaa wanajadili nini? Kwa nini wewe ukae hivi juu juu kama unajuaga kale kamnyama kanaitwaga nguchiro, kanakaaga hivi kana angalia angalia hivi? Ndio Donald Trump yani amekaa yuko hivi anaangalia, yani hawa watakuwa wanaongea nini? Wanajadili nini? Kwa nini? Yani wananisema au ni nini? Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Hii yote ni kwa sababu Donald Trump anajua sasa, pamoja na kuwa yeye sera yake ni Make America Great Again, ile MAGA, lakini anajua Marekani inaenda kuanguka kwa sababu sio jambo dogo. Umeenda umekorofisha mzinga wa nyuki wewe mwenyewe. Ndio maana unakumbuka huyu Sergei Lavrov ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisema kuwa there is no way dunia inaweza ikaitenga Urusi katika swala la ulinzi. Aliongea hiyo kauli. Kwa sasa Marekani anapojaribu kuitenga Urusi, kuitenga China, kuitenga India, kuitenga Irani, kuitenga Venezuela, kuitenga Cuba, kutenga mataifa haya ambayo ni washirika, kwa sababu pale walikuwepo hao viongozi wote wa haya mataifa niliyokutajia, lakini viongozi wa heshima walikuwa ni Kim Jong Un na rais wa Urusi Vladimir Vladimirovich Putin. Ile ilikuwa na maana kabisa. Xi Jinping pale alikuwa amepiga kabisa kijasusi, ile ilikuwa na maana kuwa ndio wawe pale mbele, alafu hawa ndio wawe wageni wa heshima katika ili gwaride la miaka 80, na akaanza kudisplay sasa masilaha, akaanza kuonyesha silaha ambazo China imefanya maendeleo makubwa sana kwenye upande wa silaha za namna hiyo. Ile ilikuwa ni makusudi kabisa, yani haikuwa bahati mbaya. Na watu kama wanadhani ilikuwa ni bahati mbaya, basi hilo wanakuwa wamechemka, lakini ile ilikuwa ni makusudi kabisa kuonyesha ulimwengu na mambo kadha wa kadha kama hayo. Kwa ndio maana sasa unaona Donald Trump amekuwa ana wasiwasi, amekuwa na kimuhemuhe, amekuwa ana kiherehere sasa cha kuongea ongea. Hivi hawa kwa nini wamekaa? Kwa nini wanajadili? Ndio hapa sasa amesema hawa walikaa na China ameonyesha vile akijua kabisa mimi nitanga, walitaka mimi nione. Ndio, walitaka uone, hata sisi wengine tumeona, lakini wamekuonyesha kuwa endelea hivyo. Kwa baada ya hapo sasa wakaja wale wachambuzi wa kijeshi wa Marekani. Wachambuzi wa kijeshi wa Marekani wakaanza kuchambua lile gwaride na wakaanza kuchambua silaha ambazo Mchina amezidisplay kwenye lile gwaride kuonyesha zile, mfano kama hiyo LY-1 ambayo ni mfumo wa ulinzi, tuseme mfumo wa kisasa wa ulinzi wa namna yake ambao unatumia mionzi ambayo unaambiwa zile ni kilowati 100 inatumia, lakini na uwezo wa kutungua ndege na uwezo wa kutungua hizi drones na uwezo pia wa kutungua na tuseme haya makombora ya masafa mafupi, hizi tunaita hizi ballistic missiles za masafa mafupi, na uwezo pia wa kutungua hiyo. Ni mfumo wa ulinzi ambao wenyewe unatumia leza au mionzi tuseme, ndio maana unaitwa LY-1. Lakini hiyo yote haya, kuna hayo manini makombora hayo tunasema ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles, ambayo yana uwezo wa kufika mahali kote ambako huyu kama huko Guam ambako huyu Marekani ameweka kambi zake za kijeshi kule. Kwa hili ndilo linalowapa wasiwasi. Kwa sasa wachambuzi wa kijeshi wakaanza kuchambua, wakasema kuwa maonyesho ni tofauti na vita. Na wanasema kuwa China hajapigana vita kuanzia mwaka 1979, 1980, hajaingia vitani. Kwa hiyo maonyesho ni kitu kingine na vita ni kitu kingine. Yaani kwa maana kuwa wanasema maonyesho haya, yani wanajifariji kuwa maonyesho haya hayatuambii chochote kwa sababu maonyesho sio vita. Waingie kwenye vita tuone. Sasa ndio unaona hiyo maana yake imewatetemesha. Hiyo maana yake imewashoku. Ndio maana wameanza kuongea hiyo. Sasa okay, tuseme China hajapigana vita, lakini China ni mshirika wa Urusi. China ni mshirika wa Iran, lakini China pia vile vile ni mshirika wa India. Tuseme kweli hajapigana vita, lakini kuna watu hapa wana uzoefu. China ni mshirika pia wa Korea Kaskazini. Kuna watu hapa wana uzoefu wa vita. Mtu kama Urusi anapiganaga vita nani stop.
Kwa hiyo utasemaje kuwa maonyesho ni kitu kingine na vita ni kitu kingine? Kwa hiyo tunajua tu huu ni wasiwasi ambao umewakumba watu wa magharibi, mabeberu, umewakumba kwa sababu hawa miamba wamekutana pamoja, na katika kukutana kwao basi imekuwa ni shida kwa upande huu wa watu wa magharibi. Na ndio maana kwa hiyo huyu ndio mzee wetu Donald Trump. Nasema Xi Jinping, tafadhali jamani, watu wenye simu au wenye namba ya Xi Jinping, naomba wampigie Xi Jinping, wamwambie hebu punguza kidogo, kwa sababu tatulia mzee wetu huyu na pressure, atakufa na pressure huyu mzee. Yaani kila mara yeye akiongea anaongelea huko tu, akiongea, lakini yeye haoni alivyokuwa anagonga vikwazo kwa China, alivyokuwa anawatishia wa China, yeye haoni alivyokuwa anatishia India, alivyokuwa anaitishia Urusi, Korea Kaskazini, hayo yeye hayaoni, ila anayaona, anaona hilo gwaride, kwa sababu hili gwaride linaongea ujumbe fulani. Wakati wale wamekutana kule, Donald Trump anachukulia hii kuwa ni Marekani imetengwa na Marekani hivyo. Kwa hiyo ndivyo taarifa zilivyo ndugu zangu. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tunapenda kuwashukuru sana kuendelea kutufuatilia katika channel hii ya Ukuu wa Mwafrika. Mwenyezi Mungu awabariki nyinyi ambao hamja subscribe, muweze kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuendelee kupata taarifa zaidi, kwa sababu ninyi ndio sababu ya sisi tuko hapa. Asanteni sana.